Hizi ni jioni za Blue Boy, jioni za Amplifier kwenye radio yako. Asante kwa kujikuta Clouds 88.5 inakuanzia Dar es Salaam 88.5 hadi Green City, hiyo inaenda Mbeya hiyo 88.5. Jioni kama hizi, kabla hujapewa page namba 3, tunapenda kutoa pole sana kwa wapangaji wenzetu ambao tunafahamu katika muda kama huu wanapitia kipindi kigumu sana cha maisha yao. Wenye nyumba wamewablock sababu hawataki tena kupokea zile message za kuomba msamaha, za kusema naomba nivumilie.
Naomba majuma mawili zaidi.
No. Eti majuma mawili.
Eh.
Hiyo inakuwa serious sana. Kiswahili kiko deep sana.
Eh.
Sababu ya nyumba naomba majuma mawili ya ziada.
Eh. Eh, hatari hiyo.
Noma noma. Bana, hiyo ni time ngumu sana by the way, especially kama ukikutana na baba mwenye nyumba ambaye au mama mwenye nyumba ambaye hataki kuelewa.
Mm.
Yes. Lakini kitu kizuri
Yani ni ile una baba mwenye nyumba ambaye ana nyumba yake moja na hana kazi nyingine yoyote, anaitegemea nyumba yake iendeshe maisha yake.
yoyote. Kwa kifupi, kazi ambayo anaifanya yeye ni kukata tarehe. Unajua kukata tarehe?
Mm.
Yaani anakuwa anahesabu kila siku inayokwenda chini kwa sababu anategemea, yani kama wewe umemwambia kodi yake au kodi yako yeye inaisha labda March 12.
Mm. Eh.
Yaani kila siku anasema bado siku 18.
Mm. Bado 17.
Bado siku 17.
Bado 16. Zikiwa bado siku 10 anakukumbusha. Unakumbuka kodi yako ilikuwa tarehe 12 eh?
Imagine.
Hatari hiyo.
Zimebaki siku 10.
Mm.
Hello?
Balaa sana.
Noma sana. So poleni sana. Okay, hii pole iwe general pia. Yaani watu wengine wote ambao wanapitia magumu sasa hivi tuwape pole sana. Pole sana. And by the way, lakini maisha wanasema hakuna smooth.
Yeah.
Hata wale ambao tunadhani wanaweza kuwa na pesa zao zinazidi makabati au zimejaa huko benki, hao pia nao wana matatizo yao. Na inawezekana sio matatizo ya pesa vile vile. Kwa hiyo matatizo ni sehemu ya maisha yetu.
Mm.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Sasa hivi ni mida ya page number 3. Profesa Yahya Njenge ndo kazi yake hapa.
Yes, brother.
Hamna mtu mwingine yote anaeleweka akiwekwa hapa sasa hivi. Wanataka Njenge tu.
Balaa sana.
Bwana.
Yeah, na tunaelekea kwenye Kariakoo Derby kama ambavyo tunazungumza mara zote, tunahesabu saa kuelekea siku hiyo ya Jumamosi.
Yeah.
Lakini leo bodi ya ligi Tanzania imetoa tangazo rasmi la kumtaja muamuzi ambaye ataamua mchezo huo, kwa sababu moja kati ya discussion ambayo ilikuwa imechukua nafasi sana ilikuwa ni nani ambaye atakwenda kusimama kati na kufanya maamuzi kwenye huu mchezo, especially baada ya maamuzi mengi ambayo yalionekana yalitengeneza sana mijadala kwenye mchezo wa awali ambao Ramadhan Kayoko alisimama kati. Sasa mjadala ukawa ni nani atakwenda kuchezesha kwenye hili pambano la tarehe 8, lakini rasmi leo bodi ya ligi wametegua kitandawili hiko na ni Ahmed Arajiga ndiye ambaye amepewa jukumu la kusimama kati, akisaidiana na Mohamed Mpanga, lakini vile vile akisaidiana na Mohamed Mkono pamoja na Kasimu Mpanga kama waamuzi wasaidizi. Halikadhalika Amina Kyando yeye anakuwa kama fourth official kwenye ile orodha ya waamuzi wanne ambao watakuwa wanafanya maamuzi katika mchezo huu ambao unapigwa siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kitandawili hiko tayari kimeteguliwa na Ahmed Arajiga ni mwamuzi ambaye kwa msimu huu tunaweza kusema anastahili kupewa hiyo nafasi, kwa sababu ndiye mwamuzi ambaye bodi ya ligi ilishaonesha kumwamini katika michezo miwili mikubwa, mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, mchezo wa Simba dhidi ya Azam. Ni michezo ambayo Ahmed Arajiga aliamua na hakuwa katika kiwango kibaya kiukweli ukilinganisha na waamuzi wengine msimu huu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ana deserve kwenda kupewa hii dabi ambayo ndio kielelezo cha mpira wa Tanzania kwa sasa hivi. Sasa mbali na hilo, ahadi yetu ilikuwa iko pale pale kwamba tulizungumza hapa tunahitaji kutafuta wataalamu wiki hii mpaka tunaimaliza ili kuona ni namna gani tunaweza kutoa msaada kwa mashabiki ambao wakati mwingine wamekuwa wakifanya maamuzi magumu mara baada ya mechi kumalizika, na wengine wakishindwa kuhimili pressure ya timu kuonesha mwelekeo wa kupoteza, na hatimaye utasikia kuna maamuzi ya baadhi ya mashabiki wengine, ziko taarifa za mashabiki ambao wanajiua. Kuna Mashabiki ambao wanapoteza fahamu pale pale uwanjani kutokana na pressure ya wakati ule. Sasa tukasema leo ni vizuri tumtafute Dr. Isaac Maro Millard ili aweze kutupa mwanga, angalau tupate picha kamili nini ambacho huwa kinatokea na pengine ni njia ipi ya kuweza kuepukana na mazingira ya hivyo, kwa sababu unajua uzuri hata yeye mwenyewe Dr. Isaac ni shabiki wa kutupwa wa klabu ya Manchester United. Lakini licha ya Manchester United kupoteza, sijawahi kusikia Dr. Isaac ameacha kufanya shughuli zake tu kwa sababu Manchester imepoteza mechi. Sasa yeye anawezaje kumanage hilo? Kwa nini wengine wanaonekana wanashindwa kumanage situation za namna hiyo, pressure na pengine kushindwa kuhimili mazingira yoyote yanayoweza kuifanya timu yake aidha kupoteza ama vinginevyo? Na wapo wengine ambao wanaamini sehemu ya kutolea sumu kwao inakuwa labda ni kutoa maneno mabaya kwa waamuzi, mwamuzi hivi, mwamuzi vile. Wengine watatolea maneno mabaya shirikisho, kila mtu atakuwa hafai, wengine viongozi wa timu, inakuwa kama ndo sehemu yao ya kupoza machungu. Sasa Dr. Isaac atuambie nini cha kufanya na pengine namna gani unaweza kuepuka mazingira ya wewe kukutwa na janga labda la kupoteza fahamu mara baada ya timu yako kuona haipati matokeo unayoyataka.
Dr.
Halo?
Isaac.
Yeah, inakuwaje?
Bwana poa ndugu yangu, uko fresh?
Asa niko fresh wewe.
Bwana sisi tuko fresh kabisa, tuko kwenye Amplifier hapa kama dawa kama saa. Pembeni yangu Yahya Njenge.
Wakubwa.
Dokta.
Inakuwaje?
Tuko vizuri sana daktari, na tulikuwa tunataka dakika zako chache tu walau utusaidie kwenye hili. Mara kadhaa tumekuwa tukiona katika hii dabi ya Kariakoo kwamba mchezo ukiwa unaendelea, matukio yanavyoendelea kujitokeza uwanjani, unakuta baadhi ya mashabiki wengine wanabebwa kwenye machela wakiwa wamepoteza fahamu, labda kutokana na mazingira ya mwendo wa timu yake kiwanjani.
Mm.
Lakini wengine mara baada ya mchezo unasikia shabiki amejifanyia tukio baya ambalo pengine hutegemei likitokea. Sasa tusaidie kwenye hili, nini hasa ambacho labda kinatokea na namna gani ya kuweza kukiepuka, kwamba kama mimi nakwenda uwanjani na afya yangu njema, nini ambacho kinatokea mpaka inafika wakati nalazimika kupoteza fahamu eti kwa sababu timu yangu imefungwa?
Mhm. Sababu ni nyingi, lakini labda twende kwenye rahisi zaidi kuizungumzia, ambayo ni hisia.
Yeah.
Kwa sababu unajua michezo kwa namna moja ama nyingine inafanya connection. Yaani kuna muunganiko unaotokea wa kihisia ambao unakuwa kati ya mtu pamoja na ule mchezo au na ile timu. Sasa ile connection ya emotions ndo ambayo labda inaweza kuleta matokeo ambayo tunayaona. Kwa mfano labda timu labda imefungwa, kwa sababu ya ile emotional connection ilivyo kubwa, ni kama yeye ameumia. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kwa mfano tunasema kwamba kunakuwa kuna attachment ambayo hiyo attachment inapelekea sasa unakuta kitendo cha timu kufungwa yeye kinampa hisia kali sana. Nikizungumzia hisia nikimaanisha emotions ambazo kimsingi huwa zinaambatana na kutoka kwa homoni au kemikali ambazo hizi ndo zinazopelekea reaction inayotokea. Kwa mfano tunajua kwamba anaweza mshabiki yoyote, hata mimi, wewe, mimi kwa mfano napenda sana basketball. Kuna saa unaangalia unaona moyo unaenda mbio kabisa yani, au unaona kabisa kwamba bwana hapa jasho linakutoka. Ni kwa sababu moja, kuna homoni ambazo waga zinatoka ambazo hizi au kemikali ambazo hizi kazi yake ni kuhakikisha kwamba zinatufanya either tupambane au tukimbie. Tunaita stress hormones au kwa lugha nyingine wanaita fight or flight hormones, ambazo hizi zikitoka, cha kwanza zinazofanya ni kuhakikisha kwamba mwili wetu unakuwa hatari, unakuwa kwenye hali ya kuweza kukabiliana na jambo. Kwa hiyo inawezekana labda kwa kupigana, kwa kukimbia. Sasa ile emotion, yani ule kutoka kwa hiyo kemikali na ile reaction inayotoka kwenye mwili ndio inayopelekea sasa unaona mtu labda moyo unadunda sana, au kama sio tu kudunda sana, kama ana tatizo la moyo, maana yake shinikizo la damu linapanda sana kiasi cha kwamba sasa linampelekea anapata shida. Wengine wanaanguka labda anapoteza fahamu, of course wengine wanapata hadi mshtuko wa moyo kabisa wanafariki, lakini ni kutokana na kutoka kwa hizo hormones ambazo zinatoka. Lakini sasa tukirudi sasa, kwa nini labda pengine watu wanafika hatua hizo? Hapo sasa ndio kuna mambo mengi. Kwa mfano wewe na mimi wote inawezekana ni mashabiki wa team A, lakini wewe labda una wasiwasi hata ikifungwa, lakini mimi unakuta labda ikifungwa ndo nazimia. Ni kwa sababu kwanza kuna utu, tunasema sisi personal identification, yani mimi kama mimi nilivyo, Attachment yangu na hii team ni kubwa kuliko ya kwako, sio kwa sababu ninaipenda sana, ila kwa sababu ya mimi tu nilivyo, yani personal nilivyo, ni traits zangu. Lakini sio hiyo. Cha pili ni social pressure, ambayo hii ndio kubwa kwetu, yani jamii inatuchukuliaje, umeelewa eh? Na hata mimi nikisikilizaga watu wanavyoongea, watu wengi wanachozungumza ni kwamba sasa mimi narudije mtaani, mimi narudije nyumbani, kwa sababu kunakuwa kuna ile social pressure. Sasa ile social pressure inaleta stress inakuwa kubwa sana, kwa sababu nimefungwa mimi, sasa naendaje nyumbani, mimi nitafanyaje, kesho nitakuwaje? Hivyo vitu vyote vinapelekea sasa ile tension inakuwa kubwa, na hizo hormones ambazo ndo zinaleta ile reaction inayoonekana sasa zinatoka kwa wingi na zinatupeleka tu react tofauti. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa. Of course kuna vitu vingine kama kwa mfano unaweza kukuta kwamba ni passion tu, mtu anapenda au yuko committed. Committed kwa mfano hapa tukizungumza kwenye commitment, kwa mfano mtu amebeti, ile ni commitment ambayo ni commitment kubwa. Kwa hiyo yani ana kila kitu cha kupoteza. Sasa amepoteza, maanake ni kwamba sasa ile stress level inakuwa kubwa sana, kwa sababu sasa nimeshapoteza fedha, mtaani narudije, zile social, na yeye mwenyewe labda pengine sio mtu akuweza kustahimili mambo mazito mazito. Vyote vikiungana hivi ndio vinavyoleta matatizo. Sasa akiwa ana magonjwa kwa mfano yanayohusiana na mfumo wa damu, kwa mfano shinikizo la juu la damu, maanake ni kwamba hapa kwa sababu zile hormones zikitoka zinapelekea moyo unadunda sana, damu inasukumwa kwa nguvu sana, kwa hiyo inaweza kapelekea shinikizo likapanda juu, likaweza kupelekea sasa madhara. Sasa ndio hapo sasa unakuta mtu anadondoka, au kama inaweza ikatokea ni moyo umeumia kabisa, anaweza kafika hata kupata tatizo la moyo ambalo anaweza kapelekea akapata mauti au akapata madhila mabaya.
Okay. Na dokta, hapo sasa kwa kifupi tu tusaidie kwamba hayo yote tumeyaelewa, kumbe chanzo chake inakuwa ni vitu vingi sana, mchanganyiko wa mambo mengi kwa pamoja. Sasa nahitaji kuisupport timu yangu, lakini sitamani hali ya namna hiyo initokee. Natakiwa niishije, nifanyeje ili nipunguze uwezekano wa kukumbana na hizo athari?
Cha kwanza kabisa tunazungumza siku zote, mchezo ina matokeo matatu, sio? Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna draw. Kwa hiyo vyovyote vile unavyofanya, tegemea kwamba chochote kati ya hivyo vitatu vitatokea. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba yani matarajio yako yasiwe 100% kile unachokitaka, kwa sababu huo sio mchezo. Kwa hiyo ni lazima kwamba kuna asilimia fulani uziweke kwamba bana, inaweza ikatokea hivi. Maana yake hapo tunasema sisi unakuwa unatawala matarajio au una manage your expectations.
Yeah.
Kwa sababu ukisema tunaenda kushinda kabisa na ushapiga kelele nyingi sana, ushatoa hela, ushabeti, ushafanya nini, maana yake ni stakes are very high. Yani hapo ni kwamba wewe kihisia sasa uko committed 100% na attachment uliokuwa nayo kwenye ule mchezo ni kubwa kuliko attachment aliyokuwa nayo mtu mwingine ambaye tayari alisha manage kwamba bana, hapa kunaweza kuna kufungwa bana, hapa kuna draw hapa. Hilo moja. Lakini la pili, tuwe tayari kupokea matokeo na kuweza kujua kwamba kuna maisha yanayoendelea. Ni muhimu sana kwamba bana, after all huu ni mchezo tu, na kwamba kuna maisha ambayo lazima yaendelee. Ukiweza kufika hatua hiyo, maanake ni kwamba sio tu na manage expectation, lakini pia unaweza ukatawala hisia zako, kwa sababu unajua kabisa kwamba bana, hapa huu ni mpira tu, na mimi bado na watoto nyumbani, huu ni mpira tu, mimi kesho natakiwa niende kazini. Yani kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye maisha yako wewe ambayo nayo ni lazima uyafanyie kazi, sio kwamba mpira ndio kila kitu kwako au mchezo ndio kila kitu kwako. Na mwisho ambao hii ni muhimu pia tuifahamu ni kwamba kwa sababu michezo ipo, ni kwamba kama tumecheza leo tumefungwa, tutarudiana tena. Kwa hiyo siku zote ujue kwamba kuna kesho, yani tutalipiza kisasi. Kwa hiyo sio kwamba leo ndio mwisho wa kila kitu. Yani wanasemaje, kuvunja kwa uhunzi sio nini sio nini nini ile, yani kwamba leo ndo
Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, wanasema.
koleo limevunjika basi shughuli imeisha. Hapana, ni kwamba kuna mechi nyingine tutakuja tena, tutakutana. So hiyo inakupa expectation ya kuweza kuisubiri kesho, which is okay, inaruhusiwa sana na inasaidia sana kihisia.
Shukrani sana dokta.
Asante sana,
Aya.
Bwana, shukrani sana Isaac Maro, my brother doctor.
hatari sana, asante sana Muyenjwa.
All right.
Nafikiri tumemaliza bwana.
Yeah, hiyo ndo page namba 3 kwa leo.
Imeeleweka kabisa.
Basi sawa, mimi ni Millard Ayo na hapa ni Clouds FM, the People Station.